Ebeneza, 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 Ebeneza wetu.
Umeshapajua. Ila sasa haitokuwa vyema pia ninyamaze moja kwa moja. Lazima nilete kile ambacho Bwana ametugawia leo. Bwana. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza.
Biblia inasema Waebrania 1:1, Mungu ambaye alisema zamani na
Ndiyo. Amen. Mungu ambaye alisema zamani
baba zetu katika manabii
na baba zetu katika manabii
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi anasema na wewe na mimi katika mwana
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Tena kwa huyu, sijui kama unaelewa hilo, aliufanya nini ulimwengu?
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake,
Eh?
akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Eh? Ndio.
Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Eh? Oh, Bwana asifiwe sana. Biblia inasema zamani zilizopita, sio sasa. Tunapokwenda katika habari za neno leo, ninapenda nikushirikishe katika nyanza, katika shughuli mbalimbali za ujenzi, ziwe za daraja, za barabara, ujenzi wa nyumba kama tunavyojenga, na shughuli mbalimbali katika utaratibu wa kibinadamu. Kuna aina nyingi za nyenzo zinazofanya kazi, lakini zote ni za muhimu na zinatufaa katika shughuli hizo. Lakini leo ninapenda tushirikishe nyenzo hizi mbili kwa ibada hii. Bwana sasa, naomba tushirikishe nyenzo ngapi? Mbili. Katika ujenzi wa mambo ya kimwili, kama tunavyojenga madaraja na kadhalika, tunatumia nyenzo nyingi kama nilivyosema. Lakini katika habari za kujenga ufalme wa Mungu, ninahitaji tutumie nyenzo mbili. Nyenzo ya kwanza, ninahitaji tutumie kitu kinachoitwa jembe, isuka. Sijui lugha nyingine utajaza wewe. Kwa hiyo nitapenda tutumie kifaa hicho. Kwa nini tukitumie kifaa cha jembe wakati kuna vifaa vingi? Jembe inaashiria nini? Jembe inatuashiria wakati mwanadamu anapokwenda kulima, anapotipa ule udongo, hajapeleka kwa mtu mwingine, lazima avutie nini? Avutie nini? Wahenga wanasema baba ngozi anavutia kwa mwingine eti. Anavutia wapi? Lazima avutie kwake. Hilo ndio napenda tushirikishe. Nyenzo ya pili, naomba tutumie pima maji. Pima maji ni nini kwa habari za kiroho? Pima maji ni Roho Mtakatifu ama ni neno la Mungu. Linapokuja unajipima katika nini? Katika lile neno. Hili linanifaa mimi ama halinifai? Linanionya mimi ama halinionyi? Katika Biblia yenye vitabu 73 na vitabu 66, Biblia kama walivyoimba vijana wetu kwamba neno la Mungu linasema. Hata mimi ni wakati nilipokuwa nikikaa nilikuwa nikijiuliza, hivi Biblia inasema ama isemi? Imani inavuka ama ivuki? Bwana anasema ama isemi? Nilikuwa nikijiuliza, hatimaye wale Waingereza wanasema Bible say. Eti nini? Bible say inasema wapi? Hivi utaniambiaje kuna vifungu vingapi vinavyosema Bible say? Hebu unipe hiyo vifungu katika Biblia, maana si umetoka kukutuimbia hapa. Ni vitabu vingapi? Nisikupotezee muda, nakupa vitabu vitatu vinavyoendana na Mungu anasema. Anasema na nani? Aravuga nande? Avugana nande? Anaongea na nani? Hebu twende katika kitabu cha Warumi tuangalie Mungu anasema na nani. Labda utachukulia anasema na waliopita miaka iliyopita, kama mwandishi anasema zamani za kale Mungu alisema na baba zetu katika njia ya manabii kwa nyakati tofauti, lakini kwa leo huyu Musi lulu suko anasema na mimi na wewe kwa njia ya nani? Ya Yesu. Hebu angalia tofauti. Manabii walitamani Wafikiwe na mfumo huu wa kizazi cha leo, lakini kwa sababu programu ya Mungu, utaratibu wa Mungu haukuwalenga wao, umekulenga wewe Mnyamwezi, Muha, Msukuma, Muhaya, Mnyaturu, Mnyiramba na kadhalika, ili ufikiwe na miisho ya dunia. Bwana asifiwe sana. Maana tuna tofauti. Habari za manabii acha, tunakwenda na habari za nani? Za Yesu. Hebu soma katika kitabu kile cha Warumi. Biblia inasema 15 mstari wa 4. Tuangalie Biblia inasemaje. Mungu anasemaje na wewe leo? Anasemaje na mimi leo? Anasemaje na kanisa la Dar es Salaam la Unity? Anasemaje na kanisa la Afrika? Anasemaje na kanisa la ulimwengu? Nisomee haraka. Mwingine afungue kitabu kile cha Korinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 11.
Warumi 15 mstari wa 4, Biblia inasema,
Nipe habari. Ndiyo, imani inavuga. Bible say, Biblia inasema ndio.
kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha,
yaliandikwa ili kunifundisha mimi na wewe unanisikia na sisi tunayefundishwa na kuhubiriwa katika eneo hili la wapi? Hapa wapi? Vikindu Madafu. Twende.
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Bwana asifiwe. Limeandikwa ili kunifundisha, ili kukufundisha, ili kutufundisha. Anayefundishwa ni mwalimu ama mwanafunzi? Kama wewe ni mwanafunzi, basi hebu jaribu kuyasikia hayo yanayonenwa katika Biblia. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, ili kutufanyaje? Sogea mama. Maana unapokuwa nyuma watu wengine utaumiza mashingo kuangalia anayesoma ni nani. Ukikaa hapo hatakuona. Yameandikwa ili kwa njia ya mifano kwa wale waliopita, ilikuwa kama vile negative, lakini kwetu si negative, ni
Ili kutuonya sisi,
ili kutufanyaje?
Kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Yameandikwa ili kunionya mimi na wewe na mwingine ambao tumefikiwa na miisho ya nini? Ya dunia. Miisho ya dunia ni ipi sasa? Kwani ilianza lini? Miisho ya dunia ilianza lini? Siku Roho Mtakatifu aliposhuka katika karne ya kwanza ya mwanzo wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Mtu wa tatu nisomee Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Timotheo wa pili mstari ule wa sura ile ya 3.
Inasema kila andiko lenye pumzi
Kila andiko lenye pumzi ya nani? Ya Mungu.
lafaa kwa mafundisho.
Ya haifai, inafaa.
Kwa mafundisho.
Bwana asifiwe. Mtumishi, Bwana kubariki. Imani ishimwe. Inafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Ndio maana kuna Sunday school, watu wafundishwe, mwelewe, mjue. Somo letu leo tunakwenda kuangalia katika Injili ya Luka. Hapo ndipo kuna somo letu. Injili ya Luka sura 19 na mstari ule wa 10. Mwandishi na msomaji, naomba usome hicho kifungu katika Injili ya Luka.
Luka 19 mstari wa 10 unasema, kwa kuwa
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilicho.
na kuokoa kile kilichopotea. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kukiokoa kile kilichopotea. Swali linakuja, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea nini? Kitu gani kilichopotea kikamlazimu Mungu kamili, Mungu mtakatifu, Mungu asiyekuwa na dhambi wala waa, Mungu asishiriki aina yoyote ya uovu, akadiriki kubariki kuacha mbingu, utukufu na heshima, kusujudiwa na kuabudiwa, akadiriki kukiacha kiti hicho ili ashuke hatua saba atafute nani? Aliyekuja kutafutwa ni nani? Nini kilichopotea kwa mwanadamu?
Ambalo Mungu amefanya katika Edeni. Agano la kwanza la Edeni Mungu alilifanya, halikufanya kitu. Agano la pili alilofanya na Adamu likawa zero. Agano la tatu amefanya na Nuhu likawa zero. Agano la nne akafanya na Ibrahimu likawa zero. Agano la tano akafanya na Musa likawa zero. Agano la sita akafanya na Daudi zero. La saba Palestina, agano la kurithi nchi likawa zero. Hayo yote hayakulenga mpango wa Mungu aliyetarajia ama aliyekusudia kwa ajili yetu. Biblia inasema kama tunavyokwisha kusema, katika utaratibu wa ukombozi wa dunia nzima, Yesu alistahili afanye kazi tisa. Malengo ya Yesu kuja mbinguni na kuja duniani, alitarajia hapa duniani afanye kazi tisa, lakini alipokuja duniani amefanya kazi saba na zingine mbili atafanya kwa wakati ujao. Leo nitakwenda na kipengele kimoja katika kazi zile, kati ya zile saba nitakwenda na kipengele kimoja tu katika vipengele hivyo saba. Bwana asifiwe sana. Nitakwenda na kipengele kimoja kinachosema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndani ya mwanadamu mlipotea nini? Ndani ya mwanadamu kulipotea nini? Kwa ratakaiki kulipotea kitu gani kilichomlazimu Mungu? Katika Efeso, katika Filipi anasema alikuwa na namna ya Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwamba ni kitu cha kuzingatia, cha kukalia kimya na kustarehe tu, kwa sababu ameona mwanadamu alimuumba kwa mfano na kwa sura yake, hayupo katika staili, hayupo mahali alipomweka, hayupo katika eneo alipomkalisha. Ameondoka kwa sababu gani? Mwanadamu alipoanguka, maana tuliumba katika utimilifu, pasipo dhambi, pasipo mauti, pasipo kifo, pasipo njaa, pasipo magonjwa na shida mbalimbali. Lakini baada ya anguko pale Edeni, mwanadamu alipoteza vitu vinne vya muhimu ambavyo vilimlazimu Mungu binafsi, pasipo kutarajia malaika, maana malaika walikosea enzi. Akatazama katika dunia, akaona ni nani, akaangalia ni nani kati ya malaika never, akaangalia kati ya wafalme never, akaangalia kati ya manabii never, akaangalia kati ya waamuzi hakuna. Akasema mimi peke yangu nitakwenda kufanya kazi ya ukombozi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ndani ya mwanadamu ilipotea vitu vinne vya muhimu ambavyo leo tunakwenda kufurahia kwa kazi Yesu alifanya. Biblia inasema alikuwa na namna ya kuwa Mungu, alikuwa na namna ya Mungu, lakini aliona kule kuwa sawa na Mungu katika level ya Mungu, katika ukuu wa Mungu si jambo la kuzingatia. Hebu angalia hatua Yesu alizofanya, akajifanya kama hana utukufu, akajivua utukufu kwa sababu ya mimi na wewe, na akaona Mungu Yesu. Asante Bwana. Hebu jaribu kuangalia picha ya utumwa tulivyosota hapa Tanzania wakati wa utumwa wa Ujerumani. Angalia wakati wa Waarabu. Hebu tujaribu kuona nchi za majirani kama vile Msumbiji, Malawi, tuangalie South Africa, Zimbabwe, tuangalie hali ya mtumwa inakuwaje, ni ya kudhalilika. Hata kama angekuwa na sababu yoyote, lakini kwa ajili ya utumwa hatopewa haki. Hata alikuwa na haki, hatanyamazishwa, atapigwa, atafungwa. Kwa sababu nani? Ni mtumwa tu, hana sababu yoyote ya kujitetea wala kujieleza, lakini haki anayo. Yesu akajifanya hatua zote hizo ili atafute na kuokoa ndani ya mwanadamu. Hebu tuende haraka kulipotea vitu vinne. Jambo la kwanza ambalo lilifanya mwanadamu alipopotea, alipoanguka, akawa amechukua hizo sura. Biblia inasema Mungu akatuangalia wanadamu katika aina nne, tulikuwa na sura mbaya ambazo zilimfanya Mungu, zikamfanya Bwana na yeye achukue mfano wa zile sura ili mimi na wewe tupate kukombolewa na kuokolewa. Biblia inasema ndani ya mwanadamu mlipotea kitu kinachoitwa uungu. Sema uungu. Sema uungu. Uungu ni nini?
Mamlaka ya kunena, mamlaka ya kutamka na likafanya, kuhamisha kitu palipokuwepo na kwenda eneo nyingine, hayo mamlaka yakaondoka. Utayatambuaje hayo mamlaka? Yalikuwaje? Rudi katika habari za uumbaji. Biblia inasema Mungu akasema si vyema huyu mtu aishi nini peke yake, nitamfanyia msaidizi. Katika kauli hiyo nitamfanyia msaidizi, Mungu akampa Adamu usingizi mzito. Sasa ili uelewe kwamba mamlaka ya Mungu alikuwa ndani ya mwanadamu. Ameamka kutoka usingizi, amemkuta Eva yuko pale, anamwangalia kwa macho ya binadamu. Kilichotokea kwake ni nini? Akasema huyu ni mfupa uliotoka katika nini? Ubavu wangu. Swali linakuja, nani aliyemwambia hilo? Kama si nafsi ya Mungu, mamlaka ya Mungu aliyokuwa ndani ya mwanadamu. Hayo yalitoweka, yakaondoka, hayakuwepo tena. Maana mwanadamu alikuwa na mamlaka, akitamka neno lazima liwe. Vitu vyote duniani vimekuwepo tunavyoviona kushuhudia, hakuna mwanadamu mwingine aliyevipa majina tofauti na nani? Adamu. Kama kuna mwingine basi hebu niambie tofauti ya miti miwili katika bustani, mti wa mema na nini na mabaya. Ni Mungu tu ndiye aliita, lakini hivi vingine ni Adamu. Milolongo yote ya wadudu, wanyama, samaki, aina zote ni nani? Ni Mungu. Yale mamlaka yakaondoka, lakini kwa ajili ya ujio wa Yesu yale mamlaka tukarudisha. Hebu mpige Bwana vigelegele. Hebu mpe Bwana vigelegele. Haleluya! Na hii ndio maana wakati mwanadamu amekosa, amekwenda mbali, mwanadamu akawa na sura tukula kuziona huko mbele ya safari. Ndani ya mwanadamu ukaondoka kitu kinachoitwa nini? Uungu. Lakini kwa ujio wa Yesu, katika Injili ya Luka, katika Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 12, akasema wote walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika kwa watoto wa nani? Wa Mungu. Ndio maana hatuna hofu. Anasimama mchungaji akikemea pepo zinaondoka tu, magonjwa anakimbia tu, anatamka maana mamlaka. Yesu akasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, nazo ishara na miujiza zitafuatana wote wanaoliamini jina la nani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo usijidharau ndugu yangu, maana umepewa mamlaka. Yale ya Mungu yalirejea kwa kuwa ulimkiri Bwana Yesu katika maisha yako. Hatua ya pili, ndani ya mwanadamu mliondoka utu, utu haukuwepo. Mwanadamu akawa nafsi, akawa mfu, na ili limlazimu Yesu afe ili turejeshewe nini? Utu wetu. Ilimlazimu Yesu afe ili turejeshewe utu. Hilo la pili. La tatu, uzima wa milele kwetu uliondoka. Maana mwanadamu alikuwa ameandaliwa maisha ya kiumilele, lakini baada ya hapo anguko, basi mauti akatujia. Lakini kwa ujio wa Yesu ameturejesha tena nini? Ule uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usipige vigelegele? Biblia inasema katika Ufunuo, heri wafu wafao katika nani? Heri wafu wafao katika nani? Maana wamepumzika baada ya taabu, lakini watastarehe pamoja nani? Wamerejeshewa nini? Uzima. Anasema aliye na mwana na nini? Aliye na mwana na nini? Bwana asifiwe sana. Neno la nne, utukufu wa mwanadamu ukapotea. Ule utukufu wa mwanadamu, shekina wanavyosema wataalamu, ukaondoka. Mwanadamu akabaki hana utukufu, akajitambua sasa, mimi kumbe nimekuwa uchi. Mungu akamuuliza Adamu, nani aliyekwambia wewe ni uchi? Kwa kuwa utukufu wa Mungu umefanyaje? Umekwisha. Lakini wakati unakuja, wakati ujao, utukufu wa Mungu ambao umo ndani yetu, wakati ujao si sasa, lakini kwa wakati huo utukufu wa Mungu utakuwa dhahiri zaidi sasa kuliko unavyotarajia. Maana tutakaa na wanyama pamoja, tutatembea pamoja wanyama, hawatakuwa na sababu ya kutudhuru wala kukung'ata, awe nyoka, awe simba, awe chui, awe nani, atakuona wewe kama Mungu tu unatembea mtu na rafiki yake. Ule utukufu wa Mungu utakapokuwa juu yetu kwa wakati ujao ukiwa dhahiri, itakuwa ni hivyo. Hebu mpige Bwana makofi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Tuangalie baada ya kuondokewa vitu hivyo, tulionekana mbele za Mungu na sura nne mbaya, sura chafu za mfano huu. Tukaonekana kwa mfano wa mnyama. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, wana wa Mungu na wana wa dunia walipokwenda katika mambo ambayo hayakuwa katika misingi ya Mungu, wakati wa wana wa Seti kwenda kuoana na wana wa dunia wanavyoitwa. Wana wa Mungu ni wana wa Seti waliokuwa wanamwadhimisha Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu akagairi akasema, kumbe mwanadamu ni mnyama kama nini? Kama mnyama mwingine. Kwa hiyo mwanadamu akaonekana na sura ya mnyama. Mimi na wewe baada ya kuondokewa na mambo manne makuu, tulionekana mbele za Mungu tuna sura nini? Ya mnyama. Wanyama gani hao? Ikamlazimu Yesu naye achukue sura ya nini? Ya mnyama, ili tupate nini? Kukombolewa. Yohana akasema katika sura ya kwanza mstari wa 29, tazama urabe, tazama, angalia, namuona mwana wa Adamu, mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za nini? Za ulimwengu. Tazama urabe uone, na muona mwana kondoo wa Mungu azichukuaye nini? Dhambi za Wasukuma, dhambi za Waha, dhambi za Wachaga, dhambi za Watanzania, dhambi za Afrika, dhambi za dunia. Natazama na muona mwana kondoo. Yesu akafanywa kwa mwana kondoo ili mimi niliye mnyama nipate sasa kupona, kuondoka katika unyama, tabia za unyama. Mbili, wanyama wabaya ambao walionekana katika wakati huo. Mwanadamu akaonekana na sura ya wanyama wawili. Unataka ujue? Unataka nikwambie wanyama hao? Sijui kama utajua ni ng'ombe hapa, sijui kama utasema na, lakini wanyama wawili ambao katika Biblia utanisomea katika kitabu kile cha Petro wa pili sura ile ya pili mstari wa 22. Hapo ndio kuna wanyama wawili hao ambao walionekana. Mimi na wewe tukaonekana mbele za Mungu kwa njia hiyo kama wanyama. Ikamlazimu Mungu kama Mungu akajitua namna ya mnyama ili tupate kukombolewa katika dhambi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tulikuwa mbele za Mungu tukaonekana sura ya mnyama. Ukiangalia katika watu wanaigiza, hata watoto wadogo, jaribu uje umevaa vitu vya ajabu ajabu, umevaa sura kama ya nyani ama sura ya nyingine, watoto wanapokuona watakukimbia, hata kama walikuwa marafiki zako. Na ndivyo tulivyokimbiwa na Mungu baada ya kuwa na sura nini hiyo, kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Mnyama wa kwanza ambaye ni mfano wa mbwa. Tafasiri ya mbwa ni nini? Sijasema wewe ni mbwa ama mimi ni mbwa ama kanisa ni mbwa. Usinichukulie hivyo, wala sina sababu hiyo. Niwe radhi, sijasema, ila ni maandiko yanasema ni tabia, ingeso, tabia ndio zinafanya mtu aitwe nani? Mnyama. Tabia ya mbwa, hapendi mafundisho. Na katika Methali sura 12 Biblia inasema kwamba kila apendaye mafundisho hupenda nini? Maarifa. Bali achukiaye ni kama nini? Ni kama mnyama. Kwa hiyo mtu yeyote ndani ya kanisa, ndani ya shirika, asipopenda mafundisho. Ndio maana katika kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 anasema kumekuwa na ugonjwa ambao leo watu wako tayari kuogopa magonjwa ya ukimwi, Ebola, kisukari na kadhalika, lakini wanashindwa kutambua kanisani kuna ugonjwa ambao si wa Ebola, si wa ukimwi, si wa kisukari, lakini ni ugonjwa umetamkwa pale. Watu wangu, Paulo anasema ninayo mengi ya kuambieni, lakini mmekuwa wavivu. Unajua mvivu? Unajua mvivu? Yaani umekuwa mvivu wa kusikia, hautaki mafundisho. Na mtu asiyependa mafundisho utakwenda kusoma nyumbani. Anasema tumekuwa wavivu, na hili ndio limepeleka kanisa mpaka leo. Watu badala ya kukua tunazidi kufanyaje? Kudidimia. Tunazidi kuwa wachanga. Kinachokuza kanisa ni mafundisho. Sema mafundisho. Sema mafundisho. Mwambie rafiki yako penda mafundisho. Usihesabike kama mnyama. Kwa hiyo picha ya mbwa ni mtu asiyependa nini? Mafundisho. Sija kuhesabu ni mbwa, unihurumie, sio mimi, ni maandiko, utakwenda kujaza nyumbani. Picha ya pili, nguruwe.
Nini inatuambia nini katika kiroho? Ni kwamba mwanadamu anarudia matatizo, anarudia tabia. Ametoka katika wokovu, ameondoka, labda ni jambazi, alikuwa ni mwizi, alikuwa ni mchawi, lakini baada ya kuingia kanisani ama kupata wokovu, amerudia yale maneno, yale maisha, zile tabia za kale. Wengine kwenda kuabudu, wengine tuko hapa kanisani, tukisema tufungue nguo, tuondoe vitenge na nini, utakuta chale mpaka kwenye miuno na sehemu zingine huwezi kusema. Lakini sasa nguo zina siri. Lakini Biblia inasema kama kuna watu wa jinsi hii wa tabia hizo, ukishatoka katika hali hiyo ya zamani, umeishia wokovu, basi kaa pamoja nani? Na Mungu. Ndio maana Paulo anawaambia Wakorintho, akawaambia pia hata Warumi, ni muda tunahesabika miili yetu kwa nini? Ni hekalu la nini? La Roho Mtakatifu. Bado anawaambia Warumi kwamba tuitoe miili yetu kuwa dhabihu mbele za Mungu iliyo hai, sio iliyokufa. Hiyo ndio ibada ambayo Mungu anafanyaje? Anaipenda. Mtumishi anasema kuna ibada za kila aina, kutoa sadaka na nini, pia na miili yetu ikubalike katika hilo. Bwana asifiwe sana. Hebu nisome kifungu hicho tumalize. Nisome kifungu hicho tu cha Petro wa pili sura 4, maana si kila mtu ana Biblia hapa, lakini siku lipo atasikia. Niombe bingagiza.
Petro wa pili mstari wa 22, neno la Bwana linasema, lakini imetukia
Lakini imetukia
kwao sawasawa na ile mithali ya
kuwao sawasawa na ile mithali,
mbwa ameyarudia
mbwa ameyarudia nini? Matapishi.
na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. Hatutaki tufanane na hao wanyama. Kwa kuwa tumeshaokolewa, tumo ndani ya Yesu, lazima tumtukuze Mungu. Hebu naomba tusimame. Bwana asifiwe. Mimi sikuitwa uje mbele, huwa sina tabia hiyo na wala sina asili hiyo, lakini nafsi yako iwe shuhuda kwa nini unachokwenda kukikiri katika maisha yako. Tafakari. Nakupa dakika moja tu ya kutafakari. Bwana amekuja kutafuta na kwa kuwa kilichopotea, na kwa kuwa tumesharejeshewa tena, tusirudie yale mambo ya kale, kwa kuwa Bwana amekufa, amekufa kifo cha aibu msalabani kwa ajili yangu na wewe. Sasa ni muda wetu tudumishe utakatifu katika kumcha nani? Katika kumcha Mungu. Tafakari kwa dakika moja. Usinipite Mwokozi,